Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Wa wilaya ya Temeke, Kintu, naye katibu wetu wa mkoa, mjumbe wa kamati ya utekelezaji, wajumbe wote wa kamati ya utekelezaji mlioko hapa na kamati mbalimbali za kitaifa, viongozi wa jumuiya zote za CCM, lakini mwakilishi wa mwekezaji, mkuu wa shule na wenzangu ambao tumetoka makao makuu, itifaki imezingatiwa. CCM oye! Uchungu wa mwana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Ndugu zangu, awali ya yote na mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika Temeke, lakini Dar es Salaam pia. Na kwa kweli tulipata tabu kidogo wakati wa kudesign haka ka sijui niite ziara au niite vipi, lakini sikutaka kusumbua sana, kuwapa tabu sana wana Dar es Salaam, kwa sababu tutakuja kwenye ziara ya Dar es Salaam. Kwa hiyo nimepata tabu kidogo kuchora mstari, yaani wapi ziara hii iishie ili tuweke akiba ya ziara ya mkoa wa Dar es Salaam. Hata mwenyekiti nikamwambia mwenyekiti, bwana wewe ukiweza wewe pumzika tu. Kwa sababu lengo la ujio huu ilikuwa ni kuangalia miradi. Kuangalia miradi kwa utulivu. Na tuliona tukisogeza mbele tukachanganya na ziara ya kukagua uhai wa jumuiya, chama na serikali za mitaa zinakuja, tunaona tutakuwa na mambo mengi sana. Kwa hiyo tukaona bora tumalizane na miradi mapema, alafu tutakapokuja tunaweza kuja kupata nafasi nzuri zaidi ya kukagua shughuli nyinginezo za jumuiya. Lakini iko miradi hapa ambayo ina maelekezo ya baraza la wadhamini la chama. Kwa hiyo tukaona tukipata picha ya pamoja itatusaidia tukienda kwenye vikao kule kujua status miradi hiyo imefikia wapi. Kwa hiyo niwape tu comfort kwamba tutakuja Dar es Salaam, tunaendelea kuzungumza na watu wangu na mwenyekiti, lini Dar es Salaam mtakuwa tayari tuje kupiga amsha amsha wilaya kwa wilaya, ili tuweze pia kuwapa nguvu kwenye kazi kubwa na nzuri ambayo mnaendelea kuifanya. Lakini niwapongeze pia kwa kazi nzuri sana ambayo inaendelea Dar es Salaam, kazi ya usajili wa wanachama kielektroniki. Mmefanya vizuri sana. Hii ndio mkoa ambao unaongoza katika mikoa yote. Usajili wa wanachama ni zoezi muhimu sana kwa usajili wa kielektroniki, na sisi jumuiya ya wazazi ndio tunaongoza jumuiya zote za Chama cha Mapinduzi. Tunaongoza. Siku ile Katavi nilivyoeleza pale, watu wengine walipata mshtuko kidogo, lakini ilikuwa ni kweli kwamba tunaongoza kwenye usajili.
Yes.
Na takwimu za juzi juzi Jumamosi pia bado tunaongoza. Kwa hiyo swala la kuongoza sisi tumeamua liwe ni swala la kudumu. Wenzetu ambao wanataka kushindana tunawakaribisha, lakini sisi tumeona tutaendelea kuongoza. Kwa takwimu za juzi Jumamosi za usajili wa kielektroniki, Jumuiya ya wazazi ilikuwa imesajili wanachama 1,214,553. UWT walikuwa wanatufuatia kwa 942,882 na umoja wa vijana kwa rafiki yangu yule 850,758. Kwa bado tunaongoza katika jumuiya hizi, na hili ni jambo ambalo sio la bahati mbaya, ni kwa sababu ya jitihada ambazo tunaendelea kuzifanya. Kwa hiyo challenge mlionayo katibu, ni kuendelea kumaintain, endelea kupambana sasa. Nimeshakamata kijiti, nimewaletea katibu hapa mpya, ana nguvu, kijana. Imani yangu ni kwamba ataendelea kuitendea haki Dar es Salaam na Dar es Salaam itaendelea kufanya vizuri katika eneo la usajili, katika eneo la uhai wa jumuiya na masuala mengineyo ya kukijenga chama chetu kupitia jumuiya ya wazazi. Kwa hiyo lakini napongeza mwenyekiti na timu yako ya Temeke kwa sababu nyinyi ndio mnaongoza 151,680. Hongereni sana. Mimi niwape siri moja, takwimu hazidanganyi. Na kwa sababu sisi tumemwahidi mwenyekiti wetu Dr. Samia kwamba jumuiya inaongoza na inaendelea na itaendelea kuongoza katika usajili wa wanachama kielektroniki, lakini tumeahidi kwamba tunataka kutengeneza jumuiya yenye mvuto, jumuiya ambayo inachapa kazi. Sasa ile ahadi tuliyoiweka, tunatakiwa kuchapa kazi kwa bidii, na tukichapa kazi kwa bidii tukafanya vizuri, tutapata imani zaidi ya chama chetu na viongozi wetu, lakini pia yale ambayo tunadhani tunayakusudia na tunayahitajia kwenye chama chetu na kwa viongozi wetu yatakuwa mepesi. Ukiwa na watoto wawili, mmoja anafanya vizuri darasani na mmoja hafanyi vizuri, wote wakileta maombi wanataka viatu vya shule, wanataka nguo za sikukuu. Mzazi yoyote mwenye busara ataanza na huyu anayefanya vizuri. Kwa mimi lengo langu nataka jumuiya ifanye vizuri. Ikifanya vizuri, mambo yetu yote yatafunguka. Hata mimi siku moja nikasema, bana katibu mkuu, bana na vijana hawa, kama kuna fursa fursa huko kwa mama serikalini, tutasikilizwa kwa sababu tunafanya vizuri. Lakini msipofanya vizuri, hakuna mtu ana hamu ya kuwasikiliza. Kwa hiyo nitoe rai tu kwa katibu na sekretarieti yako, mjipange vizuri kuhakikisha moto unaendelea kuwaka hapa Dar es Salaam. Lakini kama nilivyosema, tumekuja hapa kujionea mradi huu na nimefurahi kwamba kuna mwakilishi wa mwekezaji yuko hapa. Ni mwanasheria au ni nani wa mwekezaji huu, lakini tutakwenda kuangalia uwekezaji wa bandari kavu. Kwa sababu kuna makabrasha ambayo tumeyasoma, tunaona kuna mwekezaji alionyesha interest kuwekeza kwenye bandari kavu ukiachana na shule hii, na jambo hilo limechukua muda mrefu kidogo. Tunataka kujifunza, tuone eneo lenyewe, lakini tujue pia kwamba itakuwa inaendeleaje na changamoto ni nini. Huyu tutapata nafasi ya kumuona